Ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Kahama mkoani Shinyanga ambako siku ya leo imefanyika dua ya ngamia. Mara nyingi tumewahi kusikia ngamia anafanyiwa dua na anashuka chini mwenyewe na kuchinjwa. Sasa leo Ayo TV na millardayo.com tumefika ili kuweza kuona tukio zima linakuwaje mpaka ngamia anachinjwa. Na katika dua hii bahati nzuri tumekutana na mdau wa muziki wa muda mrefu sana, Chief Kiumbe. Chief Kiumbe the big boss, ambaye siku ya leo tumekutana naye hapa na kuzungumza naye kwa nini ameachana na masuala ya muziki na amejikita na nini kwa sasa. Ripoti ya Ayo TV kutokea Kahama, jina langu naitwa Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Kwa kweli mimi naitwa Muhammad Abdalla Kiumbe, jina langu, jina maarufu ilikuwa ni Chief Kiumbe. Nilikuwa ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava wa dance. Hakuna msanii asiyonifahamu na hakuna msanii ambao hakuwahi kupitia kwangu. Wengi wamepitia kwangu. Lakini hasa hasa nimejikita katika masuala ya dini. Miaka ya nyuma sana nilikutana na mwadhiri mmoja akiwa anaitwa Dr. Sule. Alinishauri vitu vingi sana kwamba siku ya mwisho wangu nitaulizwa, dunia umeitumikiaje na Mwenyezi Mungu ulimtumikiaje? Akaniambia jaribu sasa kuepuka, jaribu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza niliweka nadhiri ya kujenga msikiti na nikaujenga nyumbani kwetu Musoma. Na baada ya hapo nimekuwa mpiganaji mkubwa sana wa masuala ya kidini. Kwa wahadhiri wengi sana saizi kupitia kwangu kuwasaidia masuala ya dini. Nimejikita huko na biashara zangu basi. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Ni nguvu tu ya imani ilikupeleka kule au uliona kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye sanaa ukaamua kujikita kwenye mambo ya dini?
Kwenye imani, kwa sababu mimi mwenyewe ni Muislamu na nimezaliwa kwenye Uislamu. Baba yangu ndiye alikuwa shehe wa mkoa wa Mara, marehemu Sheikh Abdalla Kiumbe. Kwa hiyo imani ya Mungu ninayo na hofu ya Mungu ninayo. Kwa hiyo nilivyoambiwa na rafiki yangu Dr. Sule, alinipatia mawaidha karibia masaa mawili tukiwa kwenye gari tumeelekea Kenya. After baada ya hapo nilivyorudi, kwa kweli nilibadilisha mwelekeo. Maana yake ni kweli kila nafsi itaonja mauti. Sasa siku hiyo tutaulizwa. Kwa hiyo ni kweli unaangalia kwamba uzito Mwenyezi Mungu ataupima. Na vile vile wasanii hawana hisani, fadhila wala hisani. Hawana. Japokuwa naweza nikaweka baadhi ya wasanii kama Alichoki kidogo anaelewa, Sheta anaelewa, Tundaman anaelewa, lakini wengine hawana shukrani. Ni wachache kwa wasanii, lakini ndio walivyo wasanii, kwa siwezi washangaa.
Hiyo huenda ndio ikakupelekea kwa sehemu kubwa kuachana na biashara ya muziki na kumrudia Mungu.
No, kwenye muziki nilikuwa sifanyi biashara, nilikuwa nawasaidia wasanii. Sikuwahi mfanya biashara, mimi nilikuwa nawasaidia wasanii. Kwa hiyo si kwamba eti nilikuwa labda nafanya biashara na wasanii nipate hela, hapana. Nilikuwa nawasaidia wasanii. Hakuna msanii utakayemuuliza zaidi ya mimi kumpatia hela zangu kumsaidia yeye. Si kwamba nilikuwa nafanya biashara na wasanii, hapana. Nilikuwa nasaidia wasanii. Kwa hiyo niliacha kurudi kwa Mungu kwa sababu tu si kwamba eti walinifanyia chochote kibaya, hapana. Kama kauli yangu ya kwanza ninavyokuambia, mawaidha ya Dr. Sule ndio alinipikia pale ndipo.
Okay. Baada ya kuachana na hayo masuala ya wanamuziki na kujikita kwenye mambo ya dini, hakuna kitu ambacho kiliharibika hata kwenye biashara zako, labda kuna vitu vilipungua?
Hakuna hata kimoja kiliharibika, bali naona ndio mambo yalizidi kuwa mazuri zaidi. Kuingia kwenye dini mambo yakawa mazuri zaidi. Maana yake unaposaidia na unapotoa msaada na unapotoa sadaka, ndio Mwenyezi Mungu anakusaidia zaidi kuliko. Kwa hiyo maana sasa hivi ni mazuri zaidi kuliko wakati ule. Nikiwa niko na wasanii nilikuwa sina hoteli, sasa na hoteli. Inaitwa Tabata Hoteli, ni ya kwangu.
Iko wapi?
Tabata, inaitwa Tabata Hoteli. Lakini nikiwa na wasanii nilikuwa sina. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri.
Okay. Kwa hiyo kwenye biashara ya muziki ulipata hasara kubwa kuliko hivi sasa.
Kwa kweli ilikuwa ni hasara. Siwezi kusema uongo. Ilikuwa ni hasara.
Ilikuwaje ukachelewa kutoka?
Siku ikifika ya Mwenyezi Mungu utatoka tu. Ndio maana kuna mtu anakunywa pombe afu siku moja tu anaamua mwenyewe. Sinywi na kweli hanywi.
Lakini mimi narudia pale pale mawaidha ya Dr. Sule, tukiwa tunaenda Mombasa. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Musa Babas. Musa Babas akasikiza mawaidha vizuri, akaamua kwenda hija baada ya kusema mawaidha ya Dr. Sule. Mimi nikaamua kutoka kurudi huko. Na hivi sasa nimekuja hapa kwenye dua ya ngamia, kwa sababu dua ni kinga kubwa sana kwa sisi Waislamu na ambao si Waislamu. Kwa hiyo nimekuja kufanya dua, na vile vile bado alikuwa ananisihi sasa, bana nahitaji uwe alhaji uende kuhiji. Nikamwambia inshallah nitaenda.
Na matarajio yao yako lini, au ni kwamba ni mipango Mwenyezi Mungu?
Kwa kweli hija kwa sisi Waislamu mwenye uwezo ni lazima. Kwa mpaka hivi sasa kutokwenda najilaumu na kulaumu nafsi yangu kwa sababu ni lazima. Ina maana inshallah Mungu akipenda hata mwakani nitaenda hija.
Kwa hatutegemei tena Chief Kiumbe kurudi au kufikiri kufanya tena kazi na vijana ambao watakuja kupiga magoti na kuomba msaada wako.
Kwanza mwanadamu apigiwe magoti. Hiyo ilikuwa ni story ya rafiki yangu Ustazi Juma alipigwa magoti zamani na PNC, si Chief Kiumbe. Wote wasanii waliopita kwangu waulize. Hakuna msanii aliyopiga magoti. Mimi nilikuwa ni rafiki yao haswa.